Okay, welcome back, ladies and gentlemen, and I hope you are doing well wherever you are. And I'm very glad and happy with you guys for a great support each and every time. Please, before we proceed with our reaction of the day, please, I want to request you to subscribe on this channel, to like the video and to comment on the video. Please, that is the humble request that I can make, and I can request you to do so, because by doing so you have already support the work that I'm doing in this channel. So today's reaction is that the Edwin Sifuna rally there in Narok, it is a very great rally, and people were multiplied that rally, and the percentage of people there, it was higher and highest. So watch this video, then I will come for more reaction. But remember, before we watch, before we do anything, please remember to subscribe, to like and to comment on this channel.
Orengo atakaa pale na Sifuna na Osotsi. Sifuna.
Kwa sababu kuna watu wakisikia tunakuja mahali, si mara ya kwanza, makanisa mengi tukisikia tukiomba kwamba tunataka kushiriki kanisa fulani, wanatuma wakora kama vile walikuwa wametuma hapa nje, wana threaten mabishop, wana threaten mapasta, ni kana kwamba wao peke yao ndio wanatakiwa wafunguliwe madhabahu haya. Na inawauma kwa sababu waliingia uongozeni juu ya mgongo ya kanisa. Juu ya mgongo ya kanisa. Walidanganya makanisa yetu yote hapa Kenya mpaka wakaingia. Saa hii hawana heshima, wanataka kufungia wengine makanisa. Hata ukisucceed kuingia ndani, wanakufuata na tear gas, wanapiga tear gas ndani ya kanisa. Washindwe wasishindwe. Mimi ninasema asante kwa kuwithstand hiyo pressure. Na haikuangi rahisi, haikuangi rahisi, lakini na nyinyi vile mmesikia hawa viongozi pia sio wachache. Hey, wakifika hapa pia nyinyi mtapona. Na sisi hatutoi ahadi. Sisi hatutoi ahadi. Hawa viongozi tayari wameweka pesa pamoja. Imefika ngapi, Devi? Leta bwana. Nataka tuwapatie ile matoleo kidogo kwa ajili ya kujenga ukuta. Hii ukuta tumesema tunamaliza leo. Hao viongozi walinda mwananchi wamekusanya jumla ya shilingi 350,000. Tunataka upokee hii toleo kwa ajili ya kazi ya kujenga ukuta. Next time wahuni wakikuja itabidi hata waruke ukuta kwanza ndio waingie, si kuingia tu kwa kanisa fwa, si ndio? Kwa hivyo mam, kwa heshima kubwa nataka niwahakikishie kwamba kikundi hiki ndicho kikundi ambacho kinahubiri amani kila mahali ambapo tunaenda. Wale wanakuja kutuchokoza ni wale wengine. Kwa mfano, sisi tayari tulipeana ilani kwa polisi kwamba tutakuwa Narok leo. Hatutaki kuvurugwa na polisi, tuingie pale Narok tuzungumze na wananchi, tutoke kwa amani. Hiyo ndio kitu ambacho sisi tunataka kuahidi. Jambo la pili, tunazunguka tukizungumza na wananchi kwa sababu Kenya hii iko katika hali ya hatari sana. Iko katika hali ya hatari. Wakati serikali hii walikuwa wanatafuta kura, walituambia hawatakuwa wanatumia polisi vibaya, Hawatakuwa wanatuma DCI na EACC kwa ajili ya kusettle political scores. Na saa hii mmesikia ndugu yetu Kibagendi yuko hapa, anaandamwa kila siku, kila mahali, kwa sababu anazidi kukosoa yale maovu ambayo yanafanyika katika taifa letu. Wewe fikiria, rais wa nchi ambaye ndiye anatakana kuwa patron wa zile hospitali zetu za umma, yeye ndiye anafaa kuwa patron wa hospitali ya Kenyatta, yeye anafaa kuwa patron wa hospitali ya Moi kule Eldoret. Kazi imemshinda. Ukienda Kenyatta saa hii, mashini ya kutibu kansa imekuwa chini miezi 3 saa hii. Amewacha ile yake, ameenda kujiweka ati yeye ni patron wa hospitali ya kibinafsi inaitwa Nairobi Hospital. Anatumia polisi kunyakua hiyo hospitali kwa nguvu. Ametuma polisi kushika watu wazee, watu wako na miaka 80, anawashika Friday, mchungaji awaweke ndani, ati alazimishe hospitali ambayo ni private ikuwe hospitali yake. Sasa kama zile zetu za level 5 hapa Narok imekushinda, wewe umeenda kujiingiza kwa serikali, kwa hospitali ya wenyewe. Kwa nini? You are the patron of public hospitals in this country na zimekushinda. You cannot go and be a patron of a private facility. Number 2, aliingia pale kwenye mamlaka, amebadilisha kila kitu. Afya watu wanalia. Ukienda health, ukienda mambo ya masomo watu wanalia. Kule kwenye university, wale mmesoma magazeti juzi, vijana wetu hawapati pesa za HELB kwa sababu gani? Watu wale ambao waligraduate pia wameshindwa hata kulipa HELB kwa sababu hawana kazi. Vijana zaidi ya nusu milioni, they owe HELB 90 billion Kenya shillings. 90 billion. Hii inakuambia we are graduating people from the universities but they have nowhere to go to put into place their skills. Unaniambia wewe umecreate kazi ati ya mjengo. Kazi ya mjengo si mbaya, lakini hatuendi university ndio turudi kwa mijengo bwana. Haiwezekani. Tunataka kazi za maana, usituambie mambo ya ati kazi ni kazi. Hapana, tunataka kazi ambayo inaambatana na ile masomo niko naye na ambayo inaweza kubadilisha maisha yangu na ya familia yangu. Mwisho kabisa, mimi nimeona vijana wanafanya mambo mazuri huku nje. Nchi imeamka, kila mtu anajua ile kitu inahitajika kufanyika. Nataka niombe tu shirika la IEBC, kwa sababu mimi nikitembea Kenya, nimetembea Kenya, watu wameamua. Watu washaamua. Saa hii hata watu wakipata hiyo ballot wanaweza piga na fujo sana. Leo ndio tumekuja Narok tusikie kama pia watu wa Narok wameamua, tusikie vile wanasema, si ndio? Lakini IEBC, huyo referee huyo ambaye anaenda kusimamia hiyo mchezo ya 2027, we want to ask that ile technology ambayo wataprocure ya kufanyia uchaguzi kwanza itoke from a reputable company and from a reputable country. Huwezi kuingia saa hii Iran uende utuletee ati mtu ya kuchapisha ballot papers ametoka Iran, haiwezekani. We want technology from a reputable country, countries that hold their companies accountable for the business they do in foreign places. We want that technology to be auditable before and after the election. Sisi wote ambao tutakuwa tunaingia kwa uchaguzi 2027, tunataka tuingie kwa server kabla shughuli ianze, tuhakikishe yule Kamago hayuko ndani, si ndio? Kabla kura zianze kuingia. Na baada ya kuhesabu tena tuangalie kama zile ziliingia ni zile zile ambazo tulipiga, wasiongeze zingine, si ndio? That's the only thing we are asking, and we want multi-party oversight over the system of technology that will be employed for 2027. Other than that, mimi najua Wakenya wameamua na nataka tuwashukuru sana kwa msimamo ambao mmechukua. Viongozi wa kanisa, wiki hii ambayo inakuja ni wiki ambayo itakuwa very very important kwa mambo ya ODM. Sisi wale ambao tunashikilia msimamo wa baba, tulisema tunataka NDC yenye kila mtu anaenda kwa debe. Kama babu yuko hapa, babu alitangaza anataka kuwa party leader. Wamemnyima nafasi ya kucontest kiti ya party leader. Kwa nini? Hatutaki NDC ati watu wachache wanakaa hapo wanajipea vitu wao wenyewe. Hapana, tulisema tunataka NDC yenye kila mtu anaenda kwa debe. Hata mimi Sifuna, kama kuna mtu anataka kiti ya SG akubaliwe. Kama Raila mwenyewe wakati alikuwa hai, alikuwa anakubali watu wanamchallenge. Mnakumbuka Simba Arati alisimama yeye kama party leader. Tuko na viongozi waoga sana, wanaogopa wananchi. Why can't you subject yourself to the people? Mseme viti yote kutoka kwa party leader kwenda kwa SG, kwa chairperson mpaka mtu wa chini. Hata hapa kwa mashinani, huyu chairman wangu Mheshimiwa Kazaro alienda uchaguzi. Alienda uchaguzi, hajawahi kataza mtu kusimama against him hapa Narok, kwa sababu yeye watu wa Narok wanajua yeye ni mtu wa baba, watamchagua tu. Lakini ananiuliza kama watu wa mashinani walichaguana mpaka kwa polling station, nyinyi wa huko juu mnaogopa nini? What are you afraid of?
So we should be subjected to the same. So wacha tuingie hii wiki. Ni vizuri wamesema mkutano iko Nairobi. Ni vizuri wameweka mkutano Nairobi. Walikuwa wanatorokanga wakipeleka mikutano huko Mombasa na Kilifi. Sasa wamerudi wapi? Tutapatana mundu kwa mundu. Kwa hayo.
Okay, once again, I want to tell you that welcome and let us see the reaction and let us start reacting on this. So, guys, I always say that hii vitu ambayo inafanyika ina make William Ruto to have a hard time, by the way, na inazidi kumfanya ashindwe ni nini hasa ataweza kukifanya ama ni nani ataweza kuwa upande wake, kwa sababu kila kukicha upande wake ndio wazidi kudidimia ama upande wake ndio wazidi kupata kiwango kichache, kiwango kidogo ama watu wachache mno wanaojitokeza kwa kumuunga mkono. Sasa tumeona jinsi Linda Mwananchi iko pale Narok na jinsi mkutano umekuwa ama ulivyokuwa pale Narok, kwa hakika anaweza sema ya kwamba unazidi kumchafua na kumkandamiza, sio mwingine bali ni William Samoei Ruto, kwa sababu utakubaliana na mimi kusema ya kwamba idadi ya watu wamekuwa ni wengi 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 mno, hasa hii uvumi ambao umejitokeza, uvumi ambao unasema kwamba tuko kadi. Hili neno tuko kadi linaenda kukua neno ambalo litawashawishi sana, hasa kikundi cha vijana cha Gen Z kuweza kujiandikisha kupata kura ama kujiandikisha kama wapiga kura na itakapofika mwaka 2027, kwa sababu utakubaliana nami ninaposema ya kwamba hili neno kwa hakika limeweza kuwaingia na limeweza kuchukua nafasi kuu sana ama nafasi kubwa, si kwa vijana tu wa Nairobi, bali ni vijana wa taifa nzima ama Kenya nzima, kwa sababu kila kijana anasema tuko kadi, na manake ni kwamba je, do you have a vote? Hivyo ndivyo inavyomaanisha. If wakisema tuko kadi, inamaanisha kwamba je, nawe pia yapaswa uchukue kadi, kwa maana masiku zinazidi kuyoyoma na kura yako kwa hakika hicho ndicho kitu kikuu zaidi, ama hilo ndilo jambo ambalo waweza lifanya ambalo hautaweza kujutia kwa siku ambazo zinakuja, kwa sababu kule Narok mikutano ya Linda Mwananchi bado inaendelea kule, na kwa hakika jambo ambalo linafanyika kule linaweza kumpelekesha William Samoei Ruto akose kuwa na chochote itakapofika mwaka 2027, because watu ambao wanasema sisi ndio Sifuna wote wanaangaliwa if you have a vote, because you can't call yourself sisi ndio Sifuna and yet you don't have a vote and you are expecting to selecting or kuchagua mtu ambaye unamhitaji. So kabla tujaendelea, kwa hakika umeona jinsi vijana wamejitokeza na wako na ile muhemko ama wako na ule ujasiri kusema ya kwamba sisi tuko kadi, na wanaposema hivyo inamaanisha hilo ndilo jambo ambalo linampa Edwin Sifuna nguvu na linaweza kumsisitiza kusema ya kwamba mimi nitapush this thing kuhakikisha ya kwamba na nimefika kwenye ulingo wa debe itakapofika mwaka 2027. But lakini nataka nikueleze ya kwamba rally ambazo Edwin Sifuna amezipanga, Edwin Sifuna anasema ya kwamba atazunguka Kenya nzima na hataogopa jambo lolote. Kwa sababu ni kwa nini aseme hataogopa? Ni kwa sababu amesema ya kwamba kuna watu ama viongozi wamejitokeza kumpiga vita na kusema ya kwamba hata kanyaga kwenye kaunti zao. Umeona jinsi mkutano uliofanyika kule Kisumu jana, wakiwa Gladys Wanga akisema ya kwamba hatokubali mtu kuja kuchafua maeneo ya Kisumu, hatokubali mtu kuja kukandamiza maeneo ya Kisumu. Na mimi nashindwa ni jambo lipi ambalo linaendelea, and yet jana tuliona tu ya kwamba mafuriko yanakandamiza watu wa Kisumu na gavana wa Kisumu Profesa Anyang' Nyong'o kwa hakika amekuwa gavana si mwaka mmoja ama si muhula mmoja. Yeye ni mtu ambaye amebobea kwenye serikali, and yet people are dying and yet people are losing things.
Mali zinapotea, vitu vyenye dhamani kuu vinazidi kupotea, and yet unasema ya kwamba mimi sitokubali mtu fulani aje na ile hali yale tu ambayo yapaswa uyafanye kama kiongozi haujaweza kuyafanya ama haujaweza kutimiza. So hilo ndilo sababu kuu la kwa kusema kwamba Edwin Sifuna ana pressure. Na by the way, umeona jinsi kuna member of Luos ama bunge la mwananchi kule Nairobi Jacaranda imesema ya kwamba if kuna mtu anapaswa ashukuriwe sana ama azidi kupewa mkono wa support ni Luhya region ama Western region. Kwa nini? Kwa sababu those people wamesimama na Raila Amolo Odinga miaka na miaka, hawajawahi kumwacha, na imefika wakati pia nao wamsupport, sio mwingine wala ni Edwin Sifuna. So nikimalizia tu kwa uchambuzi, nasema kwamba Edwin Sifuna amepanga rally, naweza sema rally tatu ambazo zipo kwa ukaribu mno. Rally ya kwanza ni ile ambayo itafanyika Kisumu. Tutoke Kisumu kuna Mombasa. Tukitoka Mombasa hapo atafululiza hadi kule Ukambani. So hizo rally zote ukiangalia ni rally ambazo anasema sisi ndio Sifuna na tuko na kadi. So kitu tu ambayo Edwin Sifuna amekuja nayo ni kuhakikisha ya kwamba vijana wote wana kura. So if you don't have a vote, pia nami ningependa kusema tu nenda uchukue kura yako, kwa maana kura yako ni siri yako, na ujue ni nani hutampea kura yako, kwa sababu haya maneno yanazidi kumnyima William Samoei Ruto usingizi. Shukran kwa kunitazama. Tafadhali, ikiwa hujaweza kusubscribe, subscribe tu, like na pia ucomment kwa video yenyewe. Shukran kwa wakati mwingine tutakapopatana tena.